Kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amali zako zikipanda zipande pamoja na kwamba wewe katika saum, na la shaka hakuna ibada kama saum. Saum ni ibada tukufu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadith al-Qudsi, fa innahu li wa ana ajzi bi, saum ni yangu mimi na mimi ndio nitakayelipa. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Aba Umama al-Bahili, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha kwenda vita vya jihad. Aba Umama al-Bahili akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, tuombee kwa Mwenyezi Mungu tupate shahada, tufe katika jihad, tufe katika njia ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua mikono yake sharif akanyanyua na kusema, Allahumma sallimhum wa ghanimhum, Mwenyezi Mungu arudishe maswahaba zangu katika vita hii salama na uwajalie wapate ghanima, ngawira, wapate mali inayopatikana baada ya vita. Mara ya kwanza wakaombea dua, ikatokea tena jihadi nyingine, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwombea dua ile ile kwa Mwenyezi Mungu arudishe maswahaba zangu salama tena wapate ghanima. Mara ya mwisho Aba Umama akamwambia, Rasulullah, basi nieleze, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna, basi kama sio hivyo basi tuombe, tunielekeze amali ambayo nikiifanya mimi itakuwa mimi mwepesi sana kuingia aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aba Umama, alayka bisawm fa innahu la mithla la. Wa ya Abu Umama, ukitaka shortcut, njia fupi ya kuingia aljanna, basi kuwa ni mwingi wa kufunga, hakuna mfano wake. Na ndio maana saum ni mama ya ibada zote. Unapokuwa ndani ya saum utasoma Qur'ani, unapokuwa ndani ya saum utasikia ile hisia ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Bal malengo ya kufunga kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum tattaqun, ili mpate ucha Mungu. Na ndilo jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana katika mwezi huu wa Shaaban. Huu ni mwezi, ndugu zangu, wa kujiandaa na amali njema kama kufunga, vile vile silatu rahim. Usifike ama isikufikie Ramadhani ila ile shahna na ule ugonjwa wa kugombana, hususan na watu ambaye wanakuhusu damu. Uwe umeshafanya sulh, umesharekebisha mambo yako, ili Ramadhani ikikupata wewe inakupata ni msafi, inakupata roho yako ni safi, hauna hikdi, hauna hasad, hauna baghdha na mtu yoyote. Na hizi ni katika zile amali tukufu mbele Allah subhanahu wa ta'ala, a'malul qulub, amali za moyo, amali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia hikaya ya Nabii Ibrahim alayhi salam pindi alipomwambia kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama, anamwambia ya Rabb, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Alqulubu salim, moyo msafi, moyo ambao hauna ugomvi, moyo ambao hauna chuki, roho safi. Ndugu zangu katika imani, hii amali, moyo inapokuwa safi, wallahi yawm alqiyama jaza yake ni kubwa sana mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, anataka aepushwe na balaa na mitihani ya siku ya Kiyama. Allah anamwambia ukitaka hivyo basi kuja na moyo ambaye ni msafi, msafi ambaye humshirikishi Mwenyezi Mungu, msafi ambao umejiepusha na madhambi makubwa, msafi ambao utakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hali ya kwamba hauna ugomvi, hana chuki na mtu yoyote. Jaa fi Musnad Imam Ahmad, imekuja katika hadithi ya Imam Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amekaa yawm min al-ayyam katika msikiti wake, akawaambia masahaba, alana yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna, sasa hivi anawaijieni mtu wa peponi. Huyu ni sahaba yuko hai yurzaq, anaelezewa masahaba kwamba huyu ni mtu wa peponi, na anayesema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja pale kama anavyoeleza Abdullah ibn Amr al-As kwamba taktaru lihyatu min athari alwudhu, alikuja ujamaa ndevu zake zinachuruzika kutokamana na athari wudhu, na viatu vyake ameviweka kwenye kwapa lake la kushoto. Hatta jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akakaa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya mazungumzo akaenda zake. Siku ya pili Mtume akasema hivyo hivyo tena, alana yatlu alaikum rajulun ahlul janna, sasa hivi anaoijieni mtu wa peponi. Akaja yule yule jamaa. Na siku ya tatu vile vile Mtume akarudia maneno yale yale, na mtu aljanna akaja yule yule kijana wa Kiansari ambaye hata jina lake Laisa bimadhkur, haikutajwa, lakini muhimu ni kitendo chake ambacho kitakumbushiwa mpaka siku ya Kiyama. Amali gani alifanya kijana? Abdullah ibn Amr al-As aliposikia kwamba ni mtu wa peponi, akataka kujua ni ibada gani anaifanya. Maana alhadith, akafanya hila ili alale kwake huyu kijana, amchunguze ni ibada gani anaifanya. Anasema nikaenda kwake nikalala. Siku ya kwanza sikumuona akiswali hata qiyamul layl, akishaswali isha mpaka alfajiri. Siku ya kwanza nikasema la'allahu ta'ban, labda kachoka huyu. Siku ya pili vile vile, siku ya tatu, mwisho akamwambia sikiliza bwana, mimi bana nataka kujua unachokifanya, manake Mtume kasema wewe mtu wa peponi, nataka kujua ni ibada gani unaifanya wewe. Huyu kijana akamwambia, kama ulivyoona mimi sina ibada zaidi ya kuswali swala tano, lakini mimi ninapokwenda kulala usiku, sikiliza ibada yake, ninapoingiza mkono wangu chini ya wisada, ile mto wangu ninapolala, nalala na moyo wangu ni msafi, hauna hikdi wala hasad wala baghdha dhidi ya Waislamu. Amali ndogo ndugu zangu katika imani ikamfanya kuwa ni min ahli aljanna. Na wewe unapokuwa moyo wako msafi ni moja katika sababu ya kukubaliwa amali zako. Ikiwa unaswali na unafunga na huzungumzi na ndugu yako, pata kujua kwamba amali zako haziendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wawili Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali zao mpaka wamalize ile shahna, ugomvi wao. Wewe usemi na ndugu yako mwaka wa tatu sasa, ndugu yako wa damu, jirani yako Muislamu usemi naye, mnapishana. Pata kujua amali zako za miaka mitatu, miaka 20 hazijafika katika samaa dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu una ugomvi na ndugu yako. Na leo imekuwa ni jambo la kawaida, mtu anajigamba kabisa kwamba fulani bwana, mimi sisemi naye wala sitosema, na mimi nimeshamwambia kabisa hata janaza langu asishike. Wewe ni nani wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu kama hawa amali zao hazipandi kwa Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, moja katika amali ya kujiandaa na kuyafanya katika masiku haya, hakikisha kwamba amali zako zinakubaliwa na Allah baada ya kwamba wewe umeunga kizazi, umeweka amani baina yako na Waislamu, hauna chuki, hauna hasad na Muislamu yoyote yule, ili uweze kupata daraja, ili uweze kupata njia fupi ya mkato ya kuingia aljanna. Jambo lingine ndugu zangu, katika mwezi wa Shaaban ulikuwa unaitwa ni mwezi wa Qurra, wenye kusoma Qur'ani wanafanya mazoezi katika mwezi huu, wanafanya murajaa katika mwezi huu, ili Ramadhani ikiwafikia wao haiwapati katika ghafla. Walikuwa wakikithirisha sana kusoma Qur'ani, wakisikilizana, wakifanya bidii, ili Ramadhani ikifika yeye mashaallah yuko sawa, Qur'ani yake iko sawa, hapati na mshtuko. Ndio nampata mtu katika mwezi wa Ramadhani anakuambia bana, mimi Ramadhani inanishinda, nikisoma juzu moja nasikia usingizi. Ni kwa sababu yeye kabla ya Ramadhani hakuwa na mazoea ya kusoma Qur'ani. Na ndugu zangu katika imani, hakuna kitabu kizuri na kitabu ambacho kitakupa faida fi dunia wal akhirah zaidi ya Qur'ani. Qur'ani anayesoma na anayesikiliza Qur'ani, ndugu zangu katika imani, anapata ujira mkubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza mwenye kusoma, Mtume swalla sallam anasema kila anayesoma Qur'an, kila herufi moja ni thawabu 10. Alif, Lam, Mim, hizo ni herufi tatu, ni thawabu 30. Sheikh bin Baz rahmatullahi alayhi aliulizwa, fakaifu yule ambaye yastami alquran, yule ambaye hasomi lakini anasikiliza Qur'an, je, vipi ujira wake? Akasema ujira wake vile vile atapata kwa kila herufi thawabu 10. Umechoka kusoma, sikiliza Qur'an. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwamrisha Ibn Mas'ud akamwambia soma, usome alquran. Akasema kaifa, nikusomee wa alayka unzil, na kwa kwako imeshuka Qur'ani. Akasema inni uhibbu an asma min ghairi, mimi napenda kumsikia mwingine akisoma. Bimaana katika kusikiza Qur'ani vile vile ni katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umechoka kusoma Qur'ani, sikiliza maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kulingamana na fatwa ya Sheikh Muhammad, Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi alayhi, hata mwenye kusikiliza Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala atampatia thawabu kama anayesoma. Kwa ndugu zangu katika imani, tuanze sasa hivi kuyafanya haya na kuyatekeleza haya, ili Ramadhani iko mlangoni, ikitufikia isitupate katika ghafla. Mmoja katika wema anaulizwa, baba yako alikuwaje hali yake? Baba yake alikuwa ni mwanachuoni mkubwa kabla Ramadhani na ndani ya Ramadhani. Akasema baba yangu ndani ya Ramadhani Na nje ya Ramadhani hana tofauti. Bimaana yeye mwaka mzima anaishi ndani ya Ramadhani, anasoma Qur'ani, anasimama qiyamul layl, anatoa sadaqa, anaishi kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Ramadhani kwake yeye inakuwa ni masiku ya baraka kwake yeye. Kwa hiyo na sisi tujitahidi ili mwezi wa Ramadhani ukitufikia sisi usitupate katika ghafla. Bila shaka ndugu zangu katika imani, Ramadhani haiko mbali, na Ramadhani ndio ulikuwa mwezi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam kana harisun alayhi, alikuwa akiuchunga. Hakuna mtu alikuwa akitafuta mwezi kuandama kama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akishaona mwezi umeandama tu, anatangazia masahaba kwa sauti ya juu na kwa furaha na kuambia, ataakum shahr Ramadhan shahrun mubarak, imewajieni Ramadhani mwezi wenye baraka. Aqulu ma tasma'un wastaghfir rabbakum innahu huwal ghafurur rahim fastaghfiruh. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na milango ya nar ya motoni wa iyadhu billah inafungwa, wa sulsilatu shayatin, na mashetani wale wakubwa wanatiwa nyororo. Ndugu zangu katika imani, huo ndo mwezi ambao ulikuwa ukifanyiwa maandalizi na wale wema waliotangulia, kama anavyoeleza ahlu tarikh, miezi 6 kabla. Sisi tunakumbushana bado masiku tu, hata si mwezi kamili. Hawa walikuwa wakijiandaa mwezi 6 kabla, na ikionekana athari ya Ramadhani miezi 6 ijayo. Ikiwa Ramadhani mimi na wewe itatufikia, kwa sababu kuna wengi wamedondoka njiani. Wangapi bila shaka tumefunga nao Ramadhani ya mwaka jana, leo hawapo. Na wangapi masiku chache tu, mmoja mimi namjua kabla ya mwezi hivi anawaambia wenzake, inshallah bana, mimi Ramadhani mwaka huu nataka niende nikafanya umra. Nia yake nzuri maskini, yeye anapanga naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampangia kwake. Amelala, amesali isha na wenzake, akapanga mipango yake ya siku ya pili, lakini alipolala hakuamka, makazi yake sasa hivi ndani ya kaburi. Ikiwa Ramadhani itakufikia ndugu yangu katika imani, basi fursa isikupite. Fursa hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba katika mwezi huu wa Ramadhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango ya aljanna, bimaana rahma yake inafunguliwa na milango ya jahannam inafungwa. Ghadhab za Allah Subhanahu wa Ta'ala anazizuia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wale washawishi wakubwa, adui wetu wa jadi shaitan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamfunga ili mimi na wewe tuweze kupata fursa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kupata fursa ya kuingia aljanna. Lakini ndugu zangu katika imani, Ramadhani ikifika, wengi wetu sisi ni mabadiliko ya kitamaduni. Ramadhani imefika ndio wakati wa kuvaa kanzu na kofia. Ramadhani ikifika ndio wakati wa kutafuta vyakula tofauti tofauti. Vyakula hujakula mwaka mzima utatafuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani ndio mauidha ambayo hujafanya mwaka mzima utafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kualikana majumba baada ya majumba, sio kwa sababu ya kufuturu tu, bali kuna kuwa na majlis ya watu kupiga mazungumzo, kucheza makarata na kucheza michezo ambayo haisaidii chochote. Ndio wakati wa watu kukesha usiku, sio kwa sababu ya ibada. Wanakesha watu usiku kwa sababu ya kuangalia sinema, kuangalia mipira, ligi za mipira, waiyadhu billah. Mwaka mzima hazifanywi, lakini ngoja ifike Ramadhani. Kuna watu sasa hivi wanaandaa ligi za mpira, kule kwetu wanaita Ramadhan Cup. Na moja katika masikitiko makubwa ndugu zangu, miaka 10 iliyopita ilikuwa imepangwa hii Ramadhan Cup, mpira katika mwezi wa Ramadhani. Mechi zikawa zinachezwa za mwanzo mwanzo, fainali ilikuwa ni katika 10 la mwisho wa Ramadhani. Ilipofika siku ya fainali ilikuwa ni siku ya 27, siku ambayo Jibril alayhi salam na malaika wanashuka, ndio siku vijana wetu wa Kiislamu wamepanga fainali yao. Malasaf, la kusikitisha zaidi ni kwamba wakati fainali ilipokuwa inachezwa baada al-asr, mmoja katika wale marefari akafanya makosa, Yale makosa yakasababisha wale vijana wa Kiislamu kupigana visu, wengine wakapigana visu na kutiana majeraha, wanakimbizana mtaa mzima, kina mama na wengine wazee wakavunjwa miguu, ikawa balaa kweli kweli. Si kwamba Jibril alayhi salam anashuka na kupata wewe unacheza mpira au unamkimbiza mwenzako na kisu au unatukanana au unashabikia mpira, alafu unatarajia rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo yote ana mipango kama haya ya kupoteza wakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, futilia mbali. Panga mikakati ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumi la kwanza ujitahidi kumaliza Qur'ani. Haukuweza basi jitahidi Ramadhani mzima usome. Kumi la mwisho jitahidi kama unaweza kuingia itikafu. Jitahidi kutoa sadaka, jitahidi kufanya khairat, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kufaidika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo lolote mwanadamu anaweza kufuzu bila maandalizi. Kila kitu kinataka maandalizi. Mwanafunzi anayesoma shule bila kufanya maandalizi, la shaka atafeli katika masomo yake. Chochote unataka kujifanya wewe lazima ufanye maandalizi, na hakuna maandalizi bora ndugu zangu katika imani kama mtu kujiandaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hii ikiwa umefikiwa na hii Ramadhani, wallahi ni fursa kubwa sana. Nikimalizia khutba yangu kama ilivyokuja katika hadithi ya wale sahaba, au masahaba wawili walisilimu mwaka mmoja. Hawa masahaba wawili waliosilimu mwaka mmoja, mmoja alikuwa na jitihada sana katika ibada, akijituma sana kwenye ibada, mwisho akaingia katika vita vya jihad akapata shahada. Yule mwenzake waliosilimu naye akafariki mwaka baada yake. Sahaba huyu Abdullah bin Amr al-As akaota kwamba kiyama kimesimama, na wale wawili waliosilimu pamoja, ule mmoja alikufa mwaka mmoja kabla na yeye, wako katika msururu wa kuingia aljanna. Yule aliyekufa mwaka baada alimtangulia yule aliyekufa katika jihad, akawa yeye anakaribia kuingia katika mlango wa janna. Asubuhi alipoamka, maana alhadith, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye ya Rasulullah, jana nimeota ndoto ya ajabu, fulani na fulani waliosilimu pamoja, na yule aliyekufa katika jihad katanguliwa na yule aliyekufa na maradhi ya kawaida. Ndugu zangu katika imani, mtu kuingia aljanna ni jambo muhimu, lakini mtu anapokutangulia, anapoingia janna kabla yako wewe, jua kwamba yeye ana daraja kukushinda wewe. Hasa huyu kafa katika jihad na najua fadhila ya jihad, imekuwaje kashindwa na huyu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, huyu adrakahu Ramadhan, huyu aliipata Ramadhan, wasalla kadha wa kadha, na aliswali akazidisha ibada kumshinda huyu, ndio maana aliweza kumpita huyu, kwa sababu ndani ya Ramadhani inapatikana Lailatul Qadr ambaye ni khairu min alfi shahr. Kwa ndugu zangu, unaozidi kufunga Ramadhani nyingi, jua kwamba ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, anataka kupa daraja wewe ili uwe na daraja kubwa fil janna. Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidi sana na haya masiku ambayo ndio ya mwanzo ya siku ya mwezi huu mwezi wa Shaaban, tujitahidi kufanya amali njema, tuanze kusoma Qur'ani, tuanze kutoa sadaka, tuanze kujenga uhusiano mzuri na ndugu zetu na wazazi wetu na majirani wetu, na vile vile tujitahidi sana kuhifadhi swala na ibada zote kwa ujumla, ili Ramadhani ikitufikia tuweze kuchota thawabu nyingi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma fuk asr al-muslimin. Allahumma fuk asr al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله.